Another beautiful week tena tunakutana kwenye E News ya East Africa TV. Mimi naitwa Sam Misago.
Kama kawaida yako ukiwa na likofia lako likubwa bana, karibu tena kwenye E News kupitia East Africa TV. My name is Suzy. Bana, kumbuka kwamba Timeless Salon ndo huwaga wananifanya hivi nywele zangu kama unavyoziona. Bana, makeup imekaa poa kabisa. Asante sana kwao. Bana, kama wewe ni mwanaume au mwanamke ambaye unapenda kupendeza, wewe mwanaume una mandevu ndevu yako hivi amekaa kaa vibaya kama mwenzangu na mimi hapa. Unaweza ukafika pale Timeless Salon wakakufanya fresh, ukapata massage, ukaonekana fresh kabisa. Pia kama ni mtoto wa kike unataka kupendeza kama mimi, fika tu Timeless Salon kwa mambo mazuri na matamu ambayo yatakufanya wewe ukae fresh na uenjoy siku yako. Bana, mimi naitwa Suzy.
Yes, asante sana kwao TTCL. Tunasema Generation T Solve. Weekend hii walikuwa pale Coco Beach na wamefanya amazing things kwa vijana ambao wanapenda soka.
Oho.
Ukizingatia ilikuwa ni beach soccer. Of course wamepatikana vijana ambao wana talent ya kupiga pale beach, na naweza kusema kwamba wame give back to the community at the same time wameweza kutengeneza timu ya taifa ya mpira wa kwenye beach, au sio?
Wa?
As in hivyo wanacheza mpira pale mchangani, unachoka, kifua kinapanuka, lakini mwisho wa siku that's how we rock. So shout out sana kwa TTCL kupitia ile Boom Pack, mbona bana, ile huduma ya kuwapa wanafunzi internet bure, WhatsApp, Twitter, Facebook, Instagram bure kwenye simu zao.
Oho.
Umeshaelewa ile Boom Pack ambayo inakusaidia wewe kusave boom lako, alafu pia kuenjoy internet every day, every day.
Yes.
Pia tuna roll muda huu na Coca-Cola, ndio maana nathubutu kusema kwamba si kama tiki.
Coca-Cola. Kama tiki wala sishikiki. Sema wewe sasa.
Ameipatia. Anyway, when I'm rolling na Coca-Cola, of course story kutoka Bongo ni kubwa. Kama kawaida leo tunaanza na gospel.
Nani?
Msanii wa muziki wa Injili Tanzania Madam Flora aka Flora Mbasha ana la kusema naye kuhusiana na kuitaka talaka yake kutoka kwa Emmanuel Mbasha.
Flora Mbasha.
Lakini ukizungumza naye it's like anakufahamu kuliko unavyojijua wewe, lakini hakujui, yani hakujui.
Lakini pia Sherry Clever, yule mkali of course producer wa muziki Tanzania, naye anatuonyesha mafanikio yake katika production, lakini pia mkwanja ambao ameupata kutoka kutengeneza ngoma kaufanyia nini?
Tangu kipindi hicho.
Lakini imekosti na bado inaendelea kukosti sana na inaumiza sana kichwa. Naona mpaka nywele nimekata.
Nini mnataka maze? Hapa shwari. Piggy Black yo, Piggy Black is back in the game yo. Mimi nimechoka kusema Piggy Black anarudi kwenye Bongo Flava. Toka mimi nimekuwa mtangazaji miaka 8, Piggy Black kila baada ya miaka 3 anarudi kwenye game.
Anarudi kwenye game.
Anapotea, anarudi, anapotea. I'm tired. Bana, kafanya ngoma, atatuambia baadaye, au sio? Kama ataendelea kufanya mziki atajijua yeye mwenyewe.
Amerudi tena kwenye game.
Mimi nimemchoka Piggy Black bana.
Kwa hiyo Jemo naye ni mmoja katika watu ambao nilikuwa nawasikia, nikasema kwamba kumbe P1 Black anahitajika hapa fresh tu yani, unajua.
Kuna vitu vina misi.
Kuna vitu fulani vina miss hivi yani.
Anyway, hizi zitakuwa ni story kubwa leo kwenye Bongo Flava kutoka Tanzania, katika story kutoka hapa Bongo. Ni time ya KKM, right?
Yes, kutoka katika mitandao na kama kawaida bana, leo weekend hapa ilikuwa na mambo fulani hivi mazuri sana. Yule mchekeshaji maarufu sana nchini Tanzania, hapa namzungumzia Masele.
Chapombe. Of course, inapotokea harusi au party yote ya mtu maarufu ambayo tulikuwa tuijui before ime happen, ni watu inakuwa ni kama surprise kwao. So ina trend kinoma.
Very true.
So naweza kusema kwamba hii harusi ya Chapombe mwenyewe ni miongoni mwa vitu ambacho kimetrend kinoma weekend, kwa sababu watu hawakujua, hawakusikia mipango ya harusi.
Masele wala hatukutegemea.
Mmoja tu kujishtukia kwamba mshikaji ambao alikuwa anawachekesha sana.
Yuko hivi, yuko hivi. Congratulations Masele, hatua kubwa hiyo.
Yes, hongera sana kwake. Yeah.
Wewe mwenzangu na mimi unakaza kunyang'anya benzi.
Bado upo tu wewe, unapuyanga puyanga tu unajiita kesh madam.
Okay. Wewe mwenyewe.
Hii ni E-News Short Back. Januari 9 mwaka 2005 kupitia People's Choice Awards, Disney legend Johnny Depp alishinda tuzo ya filamu bora ya mwaka kupitia movie ya Sweeney Todd, The Demon Barber of the Fleet Street. Mwaka 2012 Johnny Depp aliweka historia katika kitabu cha Guinness kwa kuwa mwigizaji anayelipwa pesa nyingi zaidi duniani, dola za Kimarekani 75 sawa na zaidi ya bilioni 164 za Kitanzania.
He's the captain. Jack Sparrow. You paid me great insult once.
That doesn't sound like me.
Akiwa na umri wa miaka 15, wazazi wake walitengana na John alifanya uamuzi wa kuacha shule na kujikita katika muziki, akitumia muda mwingi na gitaa alilopewa zawadi na mama yake akiwa na miaka 12. Wiki mbili mbele alijaribu kurudi shule, lakini principal alikataa kumpokea na kumshauri aendeleze juhudi za kufikia ndoto zake za kuwa star wa muziki wa rock. Lakini mafanikio yake ameyapata zaidi katika filamu kupitia movie kama Platoon, Edward Scissorhands na zaidi Pirates of the Caribbean na Rango, ambayo labda hukufahamu kuwa ilichezwa na Johnny Depp. Hii ni E! News Short Back. Jamal.
Oh yes, asante sana kwa kutupa time yako na kuangalia E News kupitia East Africa TV. Pia asante sana kwa Coca-Cola. Kama kawaida, unanunua kinywaji chako kwa bei rahisi kabisa, then una enjoy siku yako inaenda fresh. Au kama tiki wala hatushikiki tukiwa tuna Coca-Cola.
That's how we do it. Asante sana pia kwa TTCL kupitia ile Boom Pack ambayo inawapa wanafunzi nafasi ya kuenjoy internet, WhatsApp, Twitter, Facebook pamoja na Instagram bure.
Kabisa.
Hakikisha kwamba unanunua sim card yako ya TTCL, unajisajili kama mwanafunzi kama una kitambulisho ili iwe rahisi kupata huduma hiyo. Of course, kwenye E-News leo tuko na Flora Mbasha. Kama unakumbuka weekend iliyopita, wiki iliyopita tulizungumza na mwanasheria au wakili wa Emmanuel Mbasha.
Wakili wa Yes.
This time tumezungumza na Flora Mbasha basically juu ya kesi yake ambayo ilikuwa inaendelea, akidai talaka yake kutoka kwa Emmanuel Mbasha. Kwa sasa Flora anatambulia kama Madam Flora, of course, na sio Flora Mbasha, ndio anavyotaka aitwe hivyo, lakini bado yuko kwenye ndoa, so legally unaweza kumuita Flora Mbasha, ila yeye anataka kuitwa kwa sasa Madam Flora.
Yeah. Flora na sio lakini na
Swala la mahusiano, swala la mapenzi, it's about two people. Yani sio swala la watu wengine, ni watu wawili. Kwa hiyo hakuna sababu ya kulizungumza kwenye media kwamba watu wajue unafanya nini. No, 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 haisaidii. Yani haisaidii kwa sababu mapenzi ni ya watu wawili. Kwa hiyo nikisema kwamba leo ni hivi au ni hivi, bado haitakusaidia na haitawasaidia hata ambao wananitazama. Maisha ya mtu binafsi na kila kitu ambacho mtu anakifanya, Mungu ndo anajua. Wanadamu kazi yetu ni kuhukumu kwa kila jambo, na unaweza kukuta mtu anakuhukumu ambaye hata hajawahi kukuona, hata kukushika mkono, lakini ukizungumza naye it's like anakufahamu kuliko unavyojijua wewe, lakini hakujui, yani hakujui. So huwezi ukaishi kwa kusikiliza watu wanasema kitu gani, kwamba kwa kuwa anasema hivi basi nifanye. No, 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 no. Ninaishi maisha ambayo I feel happy. Yani mwenyewe tu kwamba najisikia kwamba nina furaha, nina enjoy hivyo ninavyoishi. Yani nafanya kile ambacho napenda kukifanya na sio kwamba ambacho watu wanataka wao mimi nifanye. No, cha msingi ni kwamba ninachokifanya najua kinampa Mungu utukufu, simkosei Mungu, I'm happy. That's all. Yani I don't care what people say.
Kwa hiyo asikengeuke akiwa ukubwani. Kwa hiyo aendelee tu na awe na hofu na ndoa yake na akilinde kile kiapo alichokiapa wakati akiwa kanisani, wakati anafunga ndoa, kwa sababu nasema wakati wa shida na raha.
Hakuna mtu anajua kati yangu mimi na Mbasha tulikuwa tunaishije, tuna maisha gani. Yani hakuna mtu anajua, na sina sababu ya kuzungumza, kwanza kuzungumza you know, no, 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 no. Yani imekuwa haitasaidia. Yani cha msingi ni kwamba jinsi ninavyoishi tu nina amani.
Na kwako la mwisho kwa Mbasha ungependa kumwambia nini?
Sina lolote la kusema kwa kweli. Cha msingi labda ni
Mbasha ungependa kumwambia nini?
Mungu aendelee kumpigania na kumpa nguvu ya kushinda kila jambo.
Nakupenda mpenzi wangu, nakupenda sana.
Bana, mziki wa Bongo Flava unalipa kinoma noma. Mwaka 2017 umekuwa ni mwaka mzuri sana kwa producer maarufu. Hapa namzungumzia Sherry Clever.
Yes, Sherry Clever on top of his game 2017 amefungua mwaka wa kutuonyesha mjengo wake ambao humo ndani unaambiwa kuna swimming pool na kuna studio pia, yani kama ile mijengo ya kina Bow Wow, ya kina Wayne nini, ya kina Birdman, ndio mijengo ambayo anamiliki.
Na studio. Hey. Kina Neki.
Mtu mzima Sheddy Clever, of course ni producer ambaye amefanya kazi na wasanii wakubwa tu Bongo, wakina Rich Mavoko, wakina Diamond pia.
Hatari. Diamond Platnumz.
So me I'm not surprised kuona mafanikio makubwa kama haya kwenye maisha yake, lakini kwenye E News ya East Africa TV tumeenda in deep zaidi, unaweza ukatazama hiyo interview ambayo tulifanyia
Isije ikawa Baraka the Prince lakini
kwamba nyumba sio yake.
bwana.
Sisi tumewafahamisha watu kwamba Sheddy Clever ba anasema huo mjengo wa kwake, akija kusema baadaye akasema uongo. Sheddy Clever mwenyewe huyo hapa.
Na nyumba ambayo najenga na iko hatua nzuri tu, watu waendelee kusubiri itakapokuwa tayari. Mungu akitupa maisha marefu, kama itakuwa tayari, itakuwa tupo hai, basi wataweza kuiona na wataona matunda ya kazi yangu ninayofanya. Kwa hiyo tofauti na nyumba, kuna vitu vingine ambavyo vinanikeep busy, vitega uchumi na biashara zangu binafsi, ya maduka na duka kama la simu na maduka ya nguo na biashara pia hizi ndogo ndogo za vya usafiri, boda boda, bajaji, vitu kama hivyo ambavyo vinakufanya usitegemee kitu kimoja, unajua ya vitu kama, lakini sio kama sifanyi muziki, nafanya muziki sana. Namshukuru sana mama yangu, ananisupport kwa kile ambacho anachokifanya, ananisupport sana mama yangu. Kwa hiyo namshukuru sana. Nyumba kwa kweli ile nyumba ina cost kwa sababu ni nyumba ambayo sio ghorofa, ni nyumba tu ya kawaida, ila ni kubwa sana, ina kama vyumba vinne, ina dining, ina kila kitu, ni nyumba ya kisasa, ina swimming pool, ina gym, ina kila kitu, yani ina studio iko inajitegemea, ni servant quarter. Studio inajitegemea ya nje, haipo ndani, alafu ina parking kubwa, ina garden, ina counter nje. Kwa hiyo imecost kwa kweli hela nyingi na bado sijakamilisha kwa sababu siwezi kusema ni kiasi gani, ila imecost.
La kwako la mwisho ungependa kutuambia nini East Africa TV E News?
East Africa TV kwa ujumla, kwanza nawapongeza kwa tuzo zao za East Africa Television Awards. Zilikuwa ni tuzo nzuri, ila isipokuwa wametunyima sisi maproducer. Sijaona maproducer tu category ya maproducer. Nitegemea kuona pale, hiyo ingetia sana changamoto na ingeendelea kukuza. Kwa hiyo na imani labda mwaka huu inaweza ikawepo hiyo category, itakuwa vizuri na tunaweza tukajipendekeza watu. Kwanza nimependa utaratibu wao mzuri wa kujipendekeza, ni vizuri sana kwa sababu watu wengi walikuwa wanalalamika nini na nini, ni vitu vizuri. Ni tuzo ambazo ni mfano wa kuigwa, watu wengine wanatakiwa waige vitu kama hivi. Kwa hiyo ni tuzo nzuri, zina haki. Kwa hiyo naomba tu category ya maproducer iwepo, itakuwa vizuri sana kwa sababu ni tuzo zimehusisha masuala ya mziki, movie, ila kitu kikubwa sana ni mziki, na mziki unatengenezwa na maproducer. Sasa kwa nini wametusahau? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Tuzo nzuri, ila naomba tu mtuweke yani category ya maproducer, itakuwa vizuri sana, itahamasisha na watu wataendelea kujituma zaidi, ushindani utaendelea kuwa mkubwa zaidi na utainua mziki wetu.
Yes, about to the E News on East Africa TV. My boy Piggy Black is back on his game. Anasema kwamba 2017 ndio mwaka wake. Umeona bana? Alishai hit tu jamaa way back in them day. Nini mnataka maze? I am Rhymes hapo anajibu hivyo.
Rhymes.
Ah, na unasikilizaga nyimbo wewe.
Nilikuwepo.
Anyway, Piggy Black man is back in the game. Huwa jamaa anaenda on and off. Yani kama relationship ya Rihanna na Drake inavyoenda on and off, on and off.
Kwa nenda
Basi na Piggy Black ndo anavyokujaga on and off, on and off kwenye Bongo Flava.
kwa 2018 atasema tena back.
Umeona bana? I'm back. Anyway, this time amefanya record of course na Marco Chali, na anasema kwamba comeback yake imekuwa inspired na Pesa Madafu.
Ya J-Mo.
Pesa Madafu ya J Mo. So of course tumsikilize Piggy Black.
P1 Black is back. Neno moja tu, P1 Black is back.
Na video umefanya na nani?
Video Traveler, mwanangu Traveler ndio anadili na huu mchongo huu.
Okay, mwisho amini nje pale nilikuuliza pengine comeback ya J Mo ndiye ambaye imekufanya ukaona yes, naweza nikarudi na nikachukua kijiji changu kwenye ile game.
Sio JMO, yani mimi muziki na ambao nausikia huu ambao yani una trend nini, ni muziki fulani ambao yani nikiusikia naona kabisa kumbe mimi naweza nikafanya kitu fulani nafanya nini? Ah, wewe ni sijui yani sijui yani. Unaelewa kitu? Hivyo yani.
Unasema
Yani muziki ambao unausikia, nasikia na enjoy, ushanisoma zile. Lakini ni muziki fulani nikiusikia hivi naona kabisa kwamba huu muziki huu fresh na enjoy nini hivi na hivi. Yani kuna kama flavors zina miss hivi yani. Yani kweli kumbe ni kweli wanangu wanavyoniambia vile yani, ni kweli yani kuna flavor yani, kuna some flavors zina miss yani.
kama J Mo amerudi?
Ah, Jemo mkali wewe ushanisoma.
Unajua Jemo mkali mwanangu, yani Jemo mwana fulani mkali. Mimi Jemo nilipomsikia nimeenjoy, ushanisoma yani. Okay, trap moja hivi la hatari nini nini madafu nini nini, ushanisoma fresh, ushanisoma. Kwa hiyo Jemo naye ni mmoja katika watu ambao nilikuwa nawasikia, nikasema kwamba beba P1 Black anahitajika hapa fresh tu yani, unajua.
Kuna vitu vina miss.
Kuna vitu fulani vina miss hivi yani.
Na watu wanaitika hivi.
Rhymes, you know.
Okay? Kwa hiyo la mwisho la kwako, nisitake kuja kuchonganisha na more technique.
Hamna mwanangu mwenyewe anajua kama kuna mtu anaitwa P1 Black. Alright. Ushanisoma. Cha mwisho ni amini, sio cha mwisho, cha mwanzo na mwisho. Naomba wananchi, P1 Black is back. Alright. Mwanangu Baisa huyo.
Haina noma baba, asante sana.
Alright, salute mwanangu.
Tunakutakia mwaka 2017 uwe mzuri kwako na magoma yaendelee.
Insha Allah, insha Allah. Bandika bandua. P1 Black hivyo saa, alright. Zamani P1 Black, zamani zamani Cuba Busy MCs ndo kwenye chat. Zamani pande fulani zilo brain, mchana tuna hustle, usiku tuna bang. Yeah.
Bwana.
Swing na maslang kiwa saa kwenye jeans, kiwa saa kwenye chain.
Yes, of course, ni time ya Cheche on your favorite segment ambayo iko powered na Coca-Cola pamoja na TTCL wanakuletea Boom Pack.
Cheche pamoja na TTCL.
Boom Pack, of course, unapata megabytes za kutosha kwenye simu yako na kwenye tablet yako kama wewe ni mwanafunzi.
Okay.
At the same time unapata huduma kama WhatsApp, Twitter, Facebook pamoja na Instagram bure.
Instagram bure.
You know, Boom Park weekend hii waliweza kushine kinoma pale Coco Beach walipofanya kitu kinaitwa beach soccer na kuleta vyuo tofauti kutoka Tanzania vikashiriki pale na kupata talent ambazo wameweza kutengeneza timu ya taifa ya beach soccer.
Ya taifa.
Yes, timu ya taifa ya beach soccer, wala Mwanza Beach pale, alafu ni soka. Umeshaelewa eh?
Okay.
Hivyo. So kama vipi, we give a shout out kwa TTCL na Coca-Cola. Ni time ya Cheche.
Cheche.
Leo kwenye Cheche pia tuko na mtu ambaye anahusika na hiyo hiyo soka. Namzungumzia Haji Manara ambao huyu ni msemaji wa klabu ya Simba, si ndio?
Ila anaongea kinoma noma, yani unajua?
This guy is so talkative and that's what ndio maana watu wako very interested kumsikia akiongea ujamaa kwenye radio, kwenye TV, majibu yake anachangamsha, umeshaelewa?
Yeah.
Naweza nikasema kwamba alizaliwa kuja kuwa mwongeaji wa mambo ya michezo.
Yeah, sure. Kwa sababu hata Simba wakiwa wamefungwa akiongea kama ameshinda vile.
Umeshaelewa? Anaweza akaongea kama vile ameshinda. Anyway, we give a shout out kwa Haji Manara na leo tumeenda mitaa yake na tukamfanyia nini?
Cheche.
Haji Manara kiupande wetu ni mjomba ambaye tumemzoea na ambaye mjomba wetu tuko naye siku zote, lakini kikubwa tu ambacho nakizungumzia ni utashi wake pamoja na ukarimu wake ambao nao.
Haji ni mtu mmoja ambaye ni flexible, yuko social. Mi namfahamu before, kabla hajaingia kwenye mambo ya soka. Ni mtu ambaye tulikuwa naye mtaani na ni mtu ambaye anapenda story. Ila upendaji wake wa story, Haji anapenda akae na watu ambao wanaongea story za pointi, ambazo story ambazo nazo zina uchangamfu, ndani yake mnaweza mkacheka mkanini.
Manara alikuwa anamchukulia kitu kimoja kutokana na hali ya vijana hapa mtaani jinsi wanavyoishi. Ilikuwa inatakiwa kwanza atoe msaada mdogo mdogo, kwa sababu kuna watoto wengine wana vipaji, angewatumia labda kuwaposti katika timu tofauti tofauti, akafanyia mpango. Afena chengine vile vile hapa mtaani kwetu hali halisi ya mazingira kidogo sio mazuri. Unaona bwana, gari ya taka inapita sikazi labda kwa mwezi mara moja. Kwa hiyo nikupa kama kuna uwezekano angefanya discussion yoyote na watu wa manispaa ili walichukulie hili swala kuweka kipaumbele zaidi katika hali ya kusafisha hata mtaa wetu.
Kutokana huku vipaji viko vingi kwa mpira wa miguu. Kwa hiyo kweli angekaa karibu na sisi katafakari kuanzisha ligi yoyote ile na akatuletea watu juu, maana anajuana na watu wengi zaidi.
Wa kila Jumamosi na Jumapili lazima tukutane naye, tunazungumza naye mambo mengi sana. Hata juzi hapa alikuja, tulikuwa tunamuuliza kuhusu mambo ya soka. Wakati mwingine kuhusu mambo ya soka angalie sehemu moja.
Kifupi ni mtu mmoja ambaye yuko social kiupande wangu ninavyomuona mimi, hana matatizo.
Mfano unakuta zile takataka zinakaa mpaka Jumanne, Jumatano, Alhamisi, wiki baada ya wiki. Hiyo kitu kwa kweli inawakera hata wananchi wengine wanakaa sehemu husika. Manara kama Manara anaweza akachukua jukumu hili akatusaidia kwa watu wa mtaani.
Tumepata bahati Haji msemaji yuko jirani, Angekaa pamoja na uwanja tunao Gombero basi.
Na anapenda watu, kipenzi cha watu. Kwa hiyo tunampenda sana Haji Manara.
Haji kama mtu ambaye haendani na wewe au labda unazungumzia vitu ambavyo havipo kwa upande wake, anakuwa hapendelei kuwa na wewe karibu. Kwa hiyo Haji kiupande fulani mtu yuko fresh.
Yes, we out yo. Sana sana kwa TTCL, sana sana kwa Coca-Cola wamerock na sisi kwenye E-News on East Africa TV leo. Mimi naitwa Sam Misago yo.
Bana, mimi naitwa Suzy yo. Pia asante sana kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha ma hair, ma makeup, kila kitu kimekaa poa. Leo kuna mtu mmoja hivi leo producer ameniambia leo piga kitu cha miwani nini.
Basi usisifiwe mara moja, nishakuwa tabu. Ah.
Wewe niache. Kwa kweli asante sana kwake. Asante pia sana kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha every day every time. Woga wananifanya na kuwa fresh nini. Wewe pia ambao uko nyumbani unaangalia E-News right now, kama unataka kupendeza kama mimi, timba tu pande za Timeless Salon ili upendeze kama mimi, alafu siku yako inaenda kuwa fresh ukiwa na Coca-Cola yako pembeni.
Shoot out! Hujampa shout out danga lako lilokununulia miwani.
Yeah. Yesu. Oh yes, design kama hainaga makeke hivi tumeuanza mwaka 2017 hivi yani. Bana, mimi naitwa Suzy, karibu tena kwenye Hello 5 kupitia East Africa TV. Alright, huyu hapa ameanza kwa kusema hello, anaitwa Anai from Moshi, anawapa hai watazamaji wote wa E-News Hello 5. Huyu hapa anaitwa Doto, anapenda sana kumsalimia kaka yake ambaye yuko mkoani Kigoma na wadau wake wote wa Facebook. Ah? Bana, huyu hapa ameanza na hello, anaitwa Amiri, anampa Hello 5 mke wake anaitwa Sasha na washikaji zake wote wa Mbagala za KM. Anawaambia Hello 5 ni noma sana. Alright, ni kama tumemaliza hivi, ila kumbuka kwamba wewe pia unaweza ukatuma picha zako na video za Hello 5 kupitia namba ambayo unaiona hapo kwenye kideo chako. Bana, mimi naitwa Suzy.
E-News.